Naam, na huu ni Mshikemshike Viwanjani, dakika 30 za kimichezo kufahamu kile ambacho kimejiri ndani pamoja na nje ya nchi katika anga zima la kimichezo. Mimi ni Hasheem Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanzie hapa hapa nyumbani Tanzania. Kuelekea kwenye sherehe za maadhimisho ya tamasha la Simba Day yatakayofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Sports Lady Timzo Kalugira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara mbele ya waandishi wa habari wakati akielezea ratiba ya Simba Day zikiwa zimebaki siku chache kufanyika kwa tamasha hilo Agasti 8 mwaka huu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, mambo ya Simba Sports Club. Yes, this is Simba. Mechi kubwa, lazima aje mtu mkubwa. Mechi ya Asante Kotoko na Simba utegemea mgeni rasmi katibu tarafa wa Ikulumba? Lazima waziri mkuu wa nchi.
Aidha, ikafika wakati wa Manara kuwatambulisha wasanii watakaotumbuiza katika tamasha hilo, wakiwemo wasanii wa Bongo Movie na wanamuziki wengine.
Lakini kutakuwa na burudani kubwa ya sanaa wa mziki kutoka kwa wasanii mbalimbali wakiongozwa na bendi ya Twanga African Stars, Twanga na Kupepeta, chini ya mkurugenzi wake mkuu anti yangu Asha Baraka.
Safari hii Twanga Pepeta itakuja na muono tofauti na mliouzoea na mtazamo tofauti. Twanga Pepeta na wasanii vijana, mtawaona wengine hapa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tutaingiza kikosi kwa ajili ya celebrate sherehe zetu za Simba, wataingia wanamuziki 24.
Najua mwanaume sio sura, nataka pesa nenda komo, mimi masikini sema kichuya.
Simba Sports ni chama la wana, we unajua. Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Wale ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we kichuya wewe, we shangilia we Kagere we.
Wanasema watu wako yanawashinda hao hao wasiyaseme ya kwetu.
Kwa hiyo tunaye hapa ndugu yangu JB Jacob Steven.
Moja kati ya mambo mazuri niliyofanya ni kuchagua Simba. Namshukuru sana babu yangu kwa kuniongoza kuchagua Simba. Naishi kwa furaha sana nikiwa nashabikia Simba hata kuliko nikiwa sina pesa.
Mimi kiukweli I'm so proud kuwa Simba na nawakaribisha yani wote mje, mashabiki wa Mona, njoeni basi Simba.
Mambo hayakuishia hapo. Kwa upande wa kampuni ya Selcom, wao walitumia mwakilishi wao Saidi Longa ambaye alielezea utaratibu wa kuingia uwanjani katika siku hiyo.
Tutatumia mfumo wa kadi kwa asilimia 80 mpaka 90, alafu kuna mfumo wa paper ticket yenyewe utafanyika siku ya mechi. Kadi zitauzwa sehemu mbalimbali. Kwanza zitauzwa kwa mawakala wetu wa Selcom na zitapatikana na vituo vya Simba Sports Club pamoja na pale TFF kadi zitakuwepo.
Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tetezi wa ligi kuu bara Simba SC kesho Jumamosi watashuka tena uwanjani kucheza michezo miwili ya kirafiki nchini Uturuki, na sasa inatarajiwa kurejea nchini alfajiri ya Jumatatu wiki ijayo.
Nyingine ya kirafiki kesho tutacheza back to back. Jumapili usiku tunasafiri, tulikuwa turudi Jumapili alfajiri tuingie hapa, tutarudi Jumapili usiku, tutaondoka kule, tutaingia alfajiri ya Jumatatu badala ya Jumapili.
Klabu ya Yanga inatarajia kumwaga nahodha wake Nadir Haroub kwa kucheza mchezo wa kirafiki na Mawenzi FC ya Morogoro inayoshiriki ligi daraja la kwanza, mchezo utakaopigwa Agosti 12 mwaka huu kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Masudi Lihenye ana taarifa zaidi.
Yanga inamwaga Nadir Haroub baada ya beki na nahodha wa zamani kuachana rasmi na soka la ushindani hivi karibuni na kuteuliwa kuwa meneja wa klabu hiyo baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 10. Nadir Haroub alijiunga na Yanga mwaka 2006 akitokea klabu ya Tembo ya Visiwani Zanzibar. Amekuwa mchezaji mwandamizi kwenye kikosi hicho na amekuwa nahodha kwa muda mrefu.
Yanga ikiwa Morogoro itacheza michezo kadhaa ya kirafiki, lakini jambo kubwa ni mchezo wa tarehe 12 ambao mahususi utakuwa pia kwa ajili ya kumuaga na kumshukuru Nadir Haroub Cannavaro kwa kuitumikia club kwa zaidi ya miaka 13 kama kumbukumbu zangu ziko sahihi hapa.
Lakini pia kushinda mataji mengi. Nadhani ndiyo mchezaji mwenye historia ya kubeba mataji mengi kama nahodha na kama mchezaji akiwa kwenye kikosi cha Yanga ni zaidi ya 15. Kwa hiyo umeona club kwa kushirikiana na wadau wameamua kufanya kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwake na kumbukumbu ya wapenda soka kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imewaomba wapenzi, mashabiki na wanachama wa timu hiyo kuichangia klabu yao kipindi hiki wakati ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho Afrika.
Kwa hali ambayo tuliokuwa nayo kwa sasa hivi, siwezi kusema kwa hali ambayo nimeikuta kwa sababu nilikuwepo toka mwanzo, ni lazima tutafute short term plan, ni mpango mkakati wa muda mfupi ili tuweze kusimama wakati tunataka kukamilisha hayo ya mipango ya muda mrefu. Sasa hakuna mpango wote utakufanya mwingine ambao hauhusu hela. Hakuna ya kusema kwamba timu leo hiyo ina maandalizi mazuri kambini bila kuwa na hela ya kuweka hiyo timu ikakaa vizuri kule. Hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda sasa hivi kwa muda huu ukasema kwamba bana nipe nitafanya hivi. Hapana. Ni lazima unapokuwa una kitu ambacho kinahusu Yanga, lazima wana Yanga wakijue. Lazima wana Yanga wawe wanahusishwa kwenye hicho kitu. Na ndio maana ilikuwa ni swala la kwanza kabisa kurudi kwao kuambia ukweli kwamba bana hapa tuna A B C D, cha kufanya tuanze na hichi. Na sio kwamba watachanga kwa muda mfupi tu, hapana. Hii nataka hiyo ni tabia yetu wana Yanga miaka yote, kwa sababu ilitakiwa tu ifanye hivyo, na kama tulikuwa tuna tabia hiyo toka mwanzo na ingekuwa imekaa vizuri, leo tusingekuwa tumeanguka kifedha.
Yanga imeweka kambi mkoani Morogoro ambayo itachukua muda wa wiki mbili kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika CAF dhidi ya USM Alger ya Algeria Agosti 19 mwaka huu, pamoja na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara unaotarajiwa kuanza Agosti 22 mwaka huu. Masudi Henye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wakati huo huo, klabu ya Yanga imeingia makubaliano ya kuvunja mkataba na mlinda mlango wake Youthe Rostand, raia wa Kameruni, baada ya mchezaji huyo kudai kuwa hayuko sawa kiafya kwa 100%. Mkataba huo umevunjwa baada ya Rostand kuitumikia Yanga kwa msimu mmoja tu baada ya kuingia kandarasi ya miaka miwili mwanzoni mwa msimu uliomalizika akitokea African Lyon. Afisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema hawakuwa na pingamizi kwa ombi la Rostand na walimlipa na watamlipa stahiki zake zote.
Goalkeeper Rostand hayupo Morogoro kwa sababu tayari makubaliano ya pande zote mbili kwa maana ya mchezaji na klabu yamefikiwa juu ya kusitisha mkataba wake. Klabu ilikuwa na mpango wa kumpeleka kwa mkopo African Lyon, lakini yeye mwenyewe kwa sababu zake za kiafya alisema kwamba hayuko vizuri sana kisaikolojia, kwa hiyo anahisi kwamba hawezi kuitumikia Yanga 100%. Kwa hiyo akaomba klabu ifanye makubaliano ya kusitisha mkataba. Kwa hilo limekubaliwa na makubaliano yameshafikiwa. Kinachosubiriwa sasa ni yeye kupatiwa stahiki zake ili pengine aende akapumzike na kufanya taratibu zingine za maisha akiwa nyumbani kwao.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC leo hii wamecheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu ya URA. Mchezo uliomalizika kwa sare ya bila kufungana. Makocha ya pande zote mbili wamekiri kwamba kwa upande wao haukuwa mchezo mwepesi.
It was a tough game, but of course we are underdogs.
Ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini bila shaka tulikuwa tukicheza na mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
We are playing Eastern Central champions. Of course we respect them, and they have given us a lesson or two.
Tunawaheshimu na wametufunza somo. Tumeyaona mapungufu yetu na tumejifunza mengi kwenye mchezo huu wa kirafiki.
We have seen our weaknesses. We have learned a lot from this friendly game.
It was not easy, that is one.
Haikuwa rahisi, hilo ni la kwanza.
They played a very physical game.
Wamecheza mchezo wa nguvu sana, wote tumeliona hilo.
We have all seen that. And then we have to release the balls fast.
Hivyo tulitakiwa kuachia mpira kwa haraka na kucheza kwa kasi.
Movements have to go fast. But after the training like yesterday, I think the boys, I can only appreciate what they have done today.
Baada ya mazoezi ya jana kwa hawa vijana, nadhani natakiwa kukubali namna walivyocheza leo.
The pitch was not easy.
Uwanja haukuwa mzuri, hivyo haikuwa rahisi kucheza kwa pasi.
It was difficult to play, one touch play. And but from the other side, we didn't create chances in the first half, only one.
Lakini kwa upande mwingine hatukutengeneza nafasi za kutosha. Kipindi cha kwanza pasi moja tu, na katika kipindi cha pili hatukutengeneza nafasi za wazi.
And in the second half, we didn't create really chances. We got some free kicks from Frank. Keeper saved two good balls.
Tulipata mipira kadhaa ya adhabu iliyotokana na Frank, lakini hizo ndo kanuni za ushambuliaji, na tuna wiki kadhaa za kurekebisha hilo, kufanyia kazi mapungufu yote, lakini nimependa namna walivyocheza kwa nguvu dhidi ya mpinzani wetu.
But that is all in the attacking way. And we have now some weeks to work on that. And we have to work on our shortcomings. But I'm happy the way physically they could stand the opponent.
Anaweza kusema mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kila timu ilijiandaa, sisi tumejiandaa nao wamejiandaa pia. Kwa naweza kusema kwamba tulicheza kwa mfumo wa kocha alivyokuwa anataka, tumefuata maelekezo. Naweza kusema kwamba mechi ilikuwa nzuri kwa upande wetu kwa sababu tumecheza mwalimu alivyokuwa anataka.
Naam, hiyo ni taarifa ya Azam FC moja kwa moja kutoka kule Uganda. Klabu ya soka ya Alliance inayoshiriki ligi kuu imetamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kufungua ligi dhidi ya watani wao Mbao FC, mchezo ambao utapigwa August 22 kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Taarifa zaidi anayo Innocent Alois.
Tunaweza sema ni kimuhemuhe cha kuingia ligi kuu.
Mbao wanaitwa vigogo, viboko wa vigogo, na pia ni timu ambao wanasema wababe wasioshindika. Lakini sisi kama Alliance Football Club nimekuwa nikisema sisi kwetu ni soka safi, soka darasa. Kwa utakutana baina ya kiboko ya vigogo na timu ambayo inacheza soka safi, soka darasa ambalo always nasema ni sexy football, ni matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, na kwa bahati nzuri ndio wenyeji wa mchezo huo.
Tambo ndio hizo zimeanza, na kiburi hiki cha Jackson Mwafulango, msemaji wa klabu, ni kufuatia usajili wa wachezaji 8 uliofanywa akiwepo mchezaji wa kulipwa Wayeka Tatuye kutoka nchini Rwanda.
Tumeongeza mchezaji Juma Nyangi Ganambali, tumeongeza golikipa Ibrahim Isiaka, golikipa huyu Ibrahim Isiaka Ibrahim, golikipa Saidi Saleh Lubawa ambaye alikuwa Singida United, na kwa upande wa mabeki tumeongeza beki anaitwa Joseph James Majagi, na pia tumeweza kumuongeza mchezaji mwingine ambaye sisi tunamuita Samir. Huyu Samir ni mchezaji ambaye ni striker, Samir Vincent, bila kumsahau mchezaji anaitwa Mwanko Uoza.
Kwenye msimu wa kwanza lazima tuwe kwenye 10 bora. Ikitokea kupata nafasi za juu si mbaya, lakini malengo yetu ni kuwa 10 bora. Lakini wakisita sita pale tukiona tutatoa surprise.
Nje ya uwanja pia harakati za uhamasishaji zinaendelea, huku mashabiki wa soka wakihakikishiwa kupata tiketi zao mapema.
Ningependa kuambia wapenzi wajiandae, na sisi kwa upande wa tiketi tayari tumeshaanza mipangilio, tumewasiliana na shirikisho. Tutakuwa na tiketi takribani 15,000.
Kikosi cha Alliance Sports Club chini ya mwalimu Mbwana Makata kinaendelea na mazoezi katika uwanja wake uliopo Mahina, huku ikicheza michezo mbalimbali ya kirafiki na inatarajia kushiriki ligi ndogo itakayoanza Jumamosi hii katika uwanja wa Nyamagana jijini hapa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Bado tuko kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hasheem Ibwe, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami yule yule Hasheem Ibwe. Michuano ya mpira wa kikapu kwa vijana wadogo ijulikanayo kama Junior NBA iliyo katika mzunguko wa kwanza inataraji kuendelea tena kesho kwa michezo miwili badala ya michezo sita kama ilivyopangwa kutokana na matatizo ya msiba ambayo yamewakumba timu ya shule ya Jitegemee. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli.
Taarifa hiyo ya simanzi imetolewa hii leo na mmoja wa waratibu wa michuano hiyo ambayo inashirikisha timu 30 kutoka shule za msingi na sekondari mkoa wa Dar es Salaam na moja kutoka mkoa wa Pwani.
Bado tunaendelea na awamu ya kwanza katika mashindano ya Junior NBA, lakini tuko mwishoni pia na tulikuwa tunategemea kuwa na game 6 kesho, lakini ilikuwa ni connection kubwa kati ya Jitegemee kuweza kuunganisha games zingine ambazo hawajacheza. Lakini kwa haraka tu kwamba Jitegemee wamepata msiba, wameondokewa na mwalimu na mzazi wa mwalimu pia amefariki, kwa hiyo na misiba miwili. Kwa hiyo kesho wameomba udhuru kwamba hawatoweza kufanikisha kucheza mechi zao za kesho, lakini kutakuwepo na game mbili ambazo zitazidi kuendelea hapa, kati ya Kibasila wataweza kucheza na Jamhuri, lakini pia kutakuwepo na game ya Montfort watacheza pia na wenyewe na kuweza kuendelea katika msimamo wa ligi. Lakini ligi iko vizuri, bado tunaendelea vizuri, tunategemea kumaliza very soon, lakini kama tukimaliza tutakuwa tuna short break kwa sababu tunataka kufanya clinic kwa ajili ya watu 100 ambao tutakuwa tumewachagua katika Junior NBA kuweza kushiriki katika hiyo camp, na tunataka kupata wasichana kwa sababu haijawahi kufanyika camp ya wasichana katika umri huo, na yenyewe inatakiwa kufanyika hapo, na pia kutakuwa kuna kozi ya walimu, alafu then tutaenda kwenye playoff. Ushindani unazidi kuendelea tofauti na mwaka jana. Vijana wanazidi kuwa wanapenda mchezo na wanajifunza zaidi huko walipo, na unaona tu vijana maendeleo ya vijana yanakuwa ni mazuri pia. Kwa hiyo ushindani unakuwepo ni mkubwa zaidi. Nategemea playoff itakuwa ni nzuri kwa sababu zile timu 8 ambazo zitakuwa zinashiriki katika kila group itakuwa inaonyesha ni nini ambacho hasa walikuwa wakifanyia mazoezi.
Huo ni mwendelezo wa michuano hiyo ya vijana wadogo yenye lengo la kukuza mpira wa kikapu katika mkoa wa Dar es Salaam lakini Tanzania kwa ujumla. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mashindano ya riadha ya Afrika 21 yanafanyika huko nchini Nigeria, na wakati wanariadha wakianza kujishindia medali za dhahabu, changamoto nazo zimekuwa ni nyingi, ikiwemo pipa la maji kuanguka. Ramadhani Ngoda ameandaa taarifa ifuatayo.
Huku wanariadha kutoka nchi 7 za Afrika wakiwa wameshatwaa medali za dhahabu katika mashindano ya 21 ya riadha ya Afrika, changamoto nazo hazipo nyuma na sasa zimeongezeka.
Kabla ya kuanza kwa mashindano hayo huko jijini Asaba, Nigeria, kwenye uwanja wa Stephen Keshi, wanariadha kutoka nchi kadhaa zikiwemo Kenya, Burundi na Burkina Faso walikwama kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Murtala Mohammed uliopo jijini Lagos, Nigeria. Kukwama kwa wanariadha hao kulitokana na waandaaji kutojipanga juu ya namna ya kuwapokea, hivyo wakajikuta wakilala uwanjani hapo kwa zaidi ya saa 48 hadi mambo yalipowekwa sawa. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo, rais wa zamani wa shirikisho la riadha la Nigeria, Solomon Ogba, amekiri kutokea kwa changamoto hizo na kusema nyingi zilitokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Taarifa za awali zinaeleza kuwa mji wa Asaba umejitolea kuokoa jahazi tu kwa kamati hiyo, kwani miji mingi mikubwa ya Lagos na Abuja haikuwa tayari kuandaa mashindano hayo. Hatari zaidi ya mashindano hayo imetokea Alhamisi wiki hii, ikiwa ni siku mbili tu tangu kuanza kwake, baada ya tanki kubwa la maji lililopo nje ya uwanja wa Stephen Keshi kuanguka na kuharibu gari lililokuwa limepaki nje. Kwa bahati nzuri hakuna mtu aliyejeruhiwa zaidi ya uharibifu wa mali zilizoangukiwa na tanki hilo. Hata hivyo, mashindano yameendelea yakichukua siku ya tatu Ijumaa hii. Nchi saba zilizotoa medali za dhahabu hadi jioni ya leo ni Afrika Kusini iliyotoa medali tatu, wenyeji Nigeria wamepata mbili, na huku Ethiopia, Ivory Coast, Morocco, Tunisia na Kenya kila moja ikipata medali moja ya dhahabu. Afrika Kusini inaongoza pia kwa kuwa na jumla ya medali 8, kwani ukiachana na zile za dhahabu mbili, pia ina medali tatu za fedha na shaba mbili. Ramadhan Goda, Azam Sports.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika mashindano ya michezo ya majeshi ya polisi ya nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, EAPCCO Games 2018. Mashindano hayo yanatarajiwa kuzinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa nchi mbalimbali zitashiriki mashindano hayo ikiwa ni pamoja na majirani Uganda, Kenya, Sudani Kusini na Rwanda.
Mwaka jana mashindano kama haya yalifanyika kule nchini Uganda ambako pia Tanzania ilishiriki. Lakini Afande Inspector General wa Polisi, Afande Simon Nyakoro Sirro, akiwa kule alitangaza azma ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya mwaka huu. Na hivi ninavyoongea, baadhi ya nchi washiriki wa michezo hii tayari wameshaingia. South Sudani wameshaingia, na mashindano haya yanakusudiwa kufunguliwa kama nilivyosema tarehe 6 mwezi huu pale uwanja wa Uhuru.
Taarifa ya Pasco Kabombe na tuhitimishia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Hasheem Ibwe, nikutakie uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Kwaheri na usiku mwema.